Kumekuwa na tetesi nyingi za Djigui Diarra kuondoka katika klabu ya Yanga mara baada ya golikipa huyo kung'ara katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na aliisaidia timu yake ya Yanga, na Yanga ilikuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika, huku USM Alger akiwa ni bingwa. Mara baada ya Djigui Diarra kung'ara katika michuano ya kimataifa, vilabu vingi vimeonyesha nia ya kumuhitaji golikipa huyo, lakini Yanga imeshikilia mwamba na kusema golikipa Djigui Diarra haondoki katika klabu ya Yanga. Na wewe kama ulikuwa unafikiri Djigui Diarra ataondoka katika klabu ya Yanga, pole sana. Yanga wametoa taarifa hii ya kuthibitisha kwamba Djigui Diarra yupo Yanga, yupo sana, na Djigui Diarra naye alishia katika ukurasa wake wa Instagram. Yanga wamethibitisha Djigui Diarra yupo sana ndani ya klabu ya Yanga kwa kuandika hivi: golikipa bora Djigui Diarra, Young Africa iko kwenye mikono salama. Ungependa kuona nini kutoka kwa Screen Protector msimu ujao? Hapa Yanga wanathibitisha kwamba Djigui Diarra atakuwepo msimu ujao, yani 2023 2024. Hii imekuja mara baada ya tetesi kuwa nyingi kwamba Djigui Diarra anaweza kuondoka katika klabu hiyo mara baada ya nyota huyu kung'ara katika michuano ya kimataifa, lakini Yanga wameshikilia mpini na kusema Djigui Diarra bado yupo sana. Yanga kusindikiza taarifa yao ya Djigui Diarra yupo sana ndani ya klabu ya Yanga, wameweka picha Djigui Diarra akiwa na tuzo zake ambazo amezipata msimu wa 2022 2023. Hapa naona medali ya Kafu ambapo Yanga amekuwa mshindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia amepiga picha na tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC, na pia amepiga picha na tuzo za TFF ambazo zimetolewa msimu huu wa 2022 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.